Baadhi ya wawakilishi wa wananchi wanafanya mikutano ya hadhara na wananchi wao huku wakiwa na askari wenye silaha. Lakini hapa Mtwara Vijijini, Mbunge Shamsia Azizi Mtamba anatamba na wananchi wake, na sababu kubwa kwa sababu ana kibali cha ukubalifu. Ni dakika za lala salama kwa wabunge wa Tanzania. Mheshimiwa Shamsia Azizi Mtamba amefika hapa katika kata ya Moma, kijiji cha Minyembe, ili kuaga wapiga kura hawa na kuwauliza kama achukue fomu tena ya kuwania ubunge ama la. Sikia majibu ya wapiga kura hawa.
Nitarudi. Ndugu zangu wa Minyembe, mnataka nikae pembeni nipumzike au nichukue tena fomu nisije nikadhalilika? Niendelee? Mtanipa kura? Wangapi wanataka nichukue tena fomu niwe mbunge? Asanteni sana. Nashukuru sana. Nimekuja tena leo katika kijiji hiki cha Minyembe. Ujaji wangu huu nimekuja mahususi kabisa, nimekuja kuwaaga ndugu zangu wa Minyembe. Muliniingiza ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano, nikawa mbunge, kila sababu ya kurudi kwenu, na ninawaheshimu kuliko mnavyofikiria. Kwa hiyo leo hii nimekuja mbele yenu kwa heshima na taadhima. Nimekaa nanyi ndani ya kipindi cha miaka 5, tumeshirikiana vizuri, tumefanya mambo ya maendeleo katika kata yetu ya Moma, hususan katika kijiji chetu cha Minyembe. Tulishirikiana vizuri. Nikasema sasa sitakuwa muungwana kumaliza ubunge wangu bila kurudi kijiji cha Minyembe kuja kuwaaga ndugu zangu wa Minyembe. Kwa hiyo leo hii nimekuja kuwaaga. Mambo mbalimbali ya maendeleo nilishiriki, lakini mimi Shamsia siwezi kuyamaliza yote kwa pamoja kwa wakati mmoja. Niliyoyaweza tuliweza kushirikiana. Kwa hiyo tarehe 27 ikifika ninamaliza ubunge rasmi, nitarudi uraiani. Itakuwa ndani ya kipindi changu cha miaka 5 niliyoishi vizuri na nyinyi, nikasema nije niwaage. Mimi sio mroho wa madaraka. Leo mngeniambia nikae pembeni, wallahi nisingechukua fomu, naogopa kudhalilika. Kwa vile mmeniambia nichukue fomu, ninawahakikishia kwenye mkutano huu ndugu zangu wa Minyembe, nitachukua fomu ya kugombea ubunge ndani ya jimbo hili la Mtwara Vijijini, kwa sababu sisi lengo letu ni maendeleo. Mimi Shamsia sina uvyama, mimi nataka maendeleo. Jimbo hili nimelikuta liko nyuma sana, na ninamshukuru Mwenyezi Mungu. Leo nimekuja mbele yenu, nyinyi ni watu ambao ninawaheshimu sana. Nimekuja kuwaambia na kwenda kuvunja bunge siku ya tarehe 27, na inshallah tutakuja kuendelea na mchakato wa kuendeleza mapambano yetu. Bado tuna safari ndefu katika jimbo hili la Mtwara Vijijini. Kwa hiyo ndugu zangu wa Minyembe, sina hotuba kubwa. Niliyokuja mbele yenu, nimekuja kwenye mambo hayo.
Njia aliyopita ni ngumu, ilikuwa na vikwazo, lakini amefanikisha kwa asilimia angalau hata 75 mimi nampa.
Shida ya mtandao, tunapata tabu sana, watu wanapata ajali sana kuanguka juu kwa ajili ya kutafuta mtandao.
Ipo ukafika kule zahanati. Zahanati kwenyewe ni changamoto ukiacha jengo. Kama mna wabajeti na watumishi, naomba hilo unisaidie. Asante mbunge.
Kwa mazuri uliotufanyia, yote uliozungumza umeyapokea na yote mengi umeyafanya kwa uwezo wako, kwa sababu sio uwezo wako ila uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyokujalia akupa uwezo na fikra na moyo wa ukamilifu kuja kutusaidia. Tunashukuru sana kwa msaada wako uliotusaidia kina mama wajawazito. Mwenyezi Mungu akujalie, akupe afya. Allah akikujalia, ukitamani kugombea, inawezekana ukagombea na watu tutakuchagua kwa moyo mmoja kabisa.
Mheshimiwa Shamsia ni mmoja kati ya wabunge bora Tanzania na ni mwenye kibali kwa wananchi bila kujali itikadi za vyama vya siasa. Yeye yupo kwa tiketi ya chama cha wananchi CUF, lakini kipaumbele chake ni maendeleo kwa wananchi.
Hii ni Nyikani TV na langu jina ni Gordon Kalulunga. Tukutane majimboni 2025.